Ephesians chapter 6.
Waweza ukaketi na tuenende Waefeso 6.
Ephesians chapter 6, verses 10 to 12.
Twasoma Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 12.
Now 10 to 20.
Twasoma 10 hadi 20.
We're going to rush very fast. In the next few minutes, we're going to be done,
Tutasoma kwa upesi, dakika zijazo chache tutakuwa tumemaliza,
so that we have time to pray also.
ili tuwe na nafasi ya kuomba.
Ephesians chapter 6, verses 1, the Bible says, verses 10.
Waefeso 6, 6:10 neno lasema,
We are going to read up to verses 20.
twasoma hadi mstari wa 20.
It says, finally, brethren, be strong in the Lord and in the mighty of and in the power of his mighty.
Neno lasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
The Bible says in verses 11,
Neno lasema mstari wa 11,
it says, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Meaning that the devil has a time where he brings wiles, attacks, confusions, and challenges and battles.
Kumaanisha kwamba shetani kuna wakati ambaye huleta hila zake.
Verses 12, the Bible says,
12 yasema,
for we do not wrestle against flesh and blood,
kwa maana kushindana kwetu si dhidi ya nguvu ya damu,
but against principalities,
bali ni kinyume na wafalme,
against powers,
kinyume na mamlaka,
against the rulers of darkness of this age,
kinyume na watawala wa ulimwengu huu,
and against spiritual hosts of wickedness.
na kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu huu.
Just on this point, we are reading. A host is somebody possessed to keep evil in them.
Huyo mtawala ni yule ambaye amemiliki mapepo ndani yake.
So the Bible says there are hosts of wickedness in the heavenly places.
Neno lasema mtawala wa mapepo katika ulimwengu wa kiroho.
Verses 12.
Tutasoma mstari wa 12.
Verses 13, sorry.
Mstari wa 13.
Hallelujah. It says, therefore take up the whole armor.
Amen.
Remember in the morning we read about armor. Now it says, therefore take up the whole armor of God,
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
that you may be able to withstand the evil day.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Tell your neighbor the evil day.
Ambia jirani siku ya uovu.
Tell your other neighbor the evil day.
Sema siku ya uovu.
Hallelujah.
Amen.
There are 2 days in this life.
Kuna siku mbili katika maisha haya.
The day of Pentecost and the evil day.
Siku ya Pentecost na siku ya uovu.
The day of your birth and the day of your death.
Siku ya kuzaliwa kwako na siku ya kufa kwako.
2 days.
Siku mbili.
The day of Pentecost and the evil day.
Siku ya Pentecost na siku ya uovu.
The day of Pentecost is when the Holy Ghost comes and manifests over your life for the rest of your life.
Siku ya Pentecost ni siku Roho wa Bwana anakushukia kwa maisha yako yote.
The evil day is the day the devil comes to take over an entire life of an individual,
Nayo siku ya uovu ni siku ambayo shetani ya maadui anashuka juu yako na anachukua usukani.
where evil things begin to follow you.
Nayo mambo ya kiovu yanaanza kukufuata.
So before you look for anything you're fighting, look for that day.
Kabla uanze chochote unapigana nacho, tazama hiyo siku kwanza ya uovu.
When is that day when my auntie stood on the altar, when my best friend stood on the altar of evil against me? Search for that day and your deliverance will come.
Tafuta hiyo siku ambaye kuna mtu alisimama kinyume na akanena maovu juu ya maisha yako.
Let's read verses 13 again. It says, therefore take up the whole armor of God,
Yasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
that you may be able to withstand
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
in the evil day, having done all
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
to stand. Verses 14.
Mstari wa 14
Now we begin to mention the armor.
tunaanza kutaja silaha.
It says, stand. Tell your neighbor, stand.
Basi simama.
I want us to be louder. Let's
Ongeza sauti ukaseme simama.
be prophetic. Tell your neighbor, simama.
Tunatabiri kwa
Tell your neighbor, stand.
simama.
He says, stand therefore,
Basi simameni
having girded your waist with truth.
hali mmejifunga kweli viunoni.
Meaning that what represents your waist, the belt, is the truth.
Unachokifunga kwenye mshipi kiunoni ni ukweli.
By revelation, the reason why the belt is representing truth is because if this belt comes out, all of you are going to say, hey,
Kwa ufunuo, kwa nini kiuno kinawakilisha ukweli? Ni kwa sababu mahali hapa ulichofunga
because it is protecting what confines me to be a man.
ni kwa sababu kinafunga kile ambacho kinatufanya mume ama mke.
Hallelujah.
Amen.
Then having put on the breastplate of righteousness.
Na kuvaa diri ya haki kifuani.
So bracelet is what you put on, the armor. When you put on what you put on here should be righteousness.
Kile unachokiweka hapa ni kuvaa diri ya haki
Verses 15, and having shod your feet with the preparations of the gospel.
na kufungia mguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
So your feet must be carriers of what?
Kwa hivyo miguu yako ibebe nini?
Your feet must be carriers of what?
Miguu yako ibebe nini?
That is the full armor. So when you are going, your feet are taking you to the revelations of the gospel.
Hiyo ndio silaha yote, na unapotembea miguu yako ikakupeleke kwenye injili ya amani.
Verse 16.
Mstari wa 16.
Hallelujah. He says, above all, taking the shield of your what? Faith.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani.
So whenever people insult you,
Wakati wote watu watakutusi,
what is your shield?
wewe unajikinga na nini?
When people look down on you, what is your shield?
Watakapokukejeli unajikinga na nini?
When people despise you, what is your shield? Faith.
Wanapokudharau unajikinga na nini?
So don't come and tell me, they look down on me. Where is your faith?
Usije kusema ya kwamba wanakuonea. Imani yako iko wapi?
What is faith?
Imani ni nini?
Faith is the things that you have not what?
Imani ni vitu ambavyo bado haujaviona.
The things that you have not what?
Vitu ambavyo bado hujaviona.
So when somebody is telling you you are nobody, they have not seen anything yet. I am powerful.
Wakati wanasema ya kwamba wewe ni kitu bure, wewe unatangaza wewe ni shujaa.
I am anointed. They have not seen yet you are a carrier of twins.
Hawajaona ya kwamba umebeba ndoto.
So before faith, they can say anything.
Kabla ya imani waweza wakasema chochote.
Which is, let's read it again, verse 16. Above all, taking the shield of your faith with which you will be able to quench the fiery darts.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
When somebody throws something to you,
Wakati mtu anakutupia kitu,
you have to catch it by faith.
lazima ukishike kwa imani.
Hallelujah.
Amen.
The enemy will send arrows to us.
Adui atatutumia mishale.
Psalms 91, arrows will come by the day.
Zaburi 91, mishale itakuja mchana.
How do you protect yourself from the arrows of the attacks?
Utajikinga vipi kutokana na hiyo mishale?
Your faith.
Imani yako.
Tell your neighbor your faith.
Ambia jirani imani.
Now, if faith is a part of everything,
Ikiwa imani ni moja ya kila kitu,
meaning that principalities and powers will also respond to men of faith.
kumaanisha kwamba wakuu wa anga na watawala pia hao watajibu watu wa imani.
So, when I decide to, Apostle come. When I decide to look down on Apostle, you are useless.
Wakati ataamua kumkejeli aposto ati yeye hafai,
You are a nobody. What is telling me is not me.
kile kinachonena hayo sio yeye.
Behind me, there is a principality.
Nyuma yake kuna wakuu au
Don't fight your brother and your sister in church.
usipigane na moja hapa kanisani,
Look at the principalities behind them.
maana kuna nguvu ya kipepo nyuma yako.
A principality has a system.
Watawala wa mapepo wana nguvu.
Higher. So what is a system?
A system is a pattern of things that have been set forth to operate.
Hiyo ni mitindo ambayo imewekwa ikafanye kazi pamoja.
So when somebody insults you,
Wakati mtu anakukejeli ama kutusi,
it is not an insult because there are things behind the insults. So if I say you are useless, you are whatever, when he looks at me and he gets offended very fast, the system behind is waiting for a door to open for him to be upset. So that this, when you get upset, the system will now tell, say, since he has refused to be poor and whatever, now because he's upset, let us enter by the same spirit of poverty. So the system uses coordinated ideas.
mitindo hiyo inasubiri wakati umetusiwa, utakavyojibu huko kutusiwa, itakuwa ni mlango umefungua ili mapepo yakaingie ndani yako.
So when the Bible says we do not wrestle against flesh and blood, it means what it says.
Neno linaposema hatupigani vita vya damu na roho na mwili, yamaanisha vile.
When somebody stole his money,
Wakati mtu alimuibia pesa zake,
it is not that man that came to steal the money.
sio huyo mtu aliyemwibia.
Sir, Pastor, the one that stole the money came from a system.
Yule aliyemwibia alitoka kwenye hiyo mitindo ya kipepo.
Aye. Demons that were organized to bring confusion over his life.
Mapepo yaliyokusudiwa yakalete kuchanganyikiwa kwenye maisha yao.
So before you look at the money, look at the system.
Kabla utazame pesa, tazama hiyo mitindo.
If the enemy fails to touch your money in the phone,
Wakati adui atashindwa kugusa pesa zako kwenye simu,
the system will bring a sickness.
mitindo hiyo italeta magonjwa.
And still, if you refuse to release your money that has been stolen by phone, a sickness will come behind. Somebody will get sick, and the same money that was needed to be stolen will be taken by the system.
Watakaposhindwa kukuibia pesa kwenye simu, wataleta magonjwa ili pesa zile zile zitumike.
You are not single because you need to be single.
Hauko peke yako, maana wahitajika kuwa peke yako.
You are not divorced because you needed to be divorced.
Hauko kwenye ndoa kwa sababu ulistahili kuwa vile.
It is the system behind.
Ni mitindo iliyo nyuma yake.
So principalities work by system.
Kwa hivyo wakuu wa mapepo wanafanya kazi kupitia mitindo.
So this principality rules like this.
Wakuu wa mapepo wanatawala hivi.
It says, I see Janet.
Wanasema namuona Janet,
I see Mary.
namuona Maria,
I see Grace.
namuona Grace.
Grace is blessed.
Neema amebarikiwa.
Janet is limited.
Naye Janet amewekewa kikwazo.
Can you shift what is on Grace to Janet
Badilisha ya Grace ukampelekee Janet
so that they become the same?
ili wakawe sawa sawa.
So Janet will stand up
Janet naye atasimama
and will come and shout at Grace.
na atakuja amuinukie Grace.
And after she finishes shouting at Grace, Grace will be depressed.
Atakapoanza kumuinukia Grace, Grace naye atadhoofika.
The system has started.
Nayo mitindo hiyo imeanza kazi tayari.
When one person is wounded,
Wakati mmoja amejeruhiwa, kila mtu atakuwa amejeruhiwa.
everyone will be wounded. It is system.
Ni mitindo hiyo.
So we do not fight against flesh and blood, because flesh will end here.
Kwa hivyo hatupigani kwa mwili na damu, maana mwili utaishia hapa.
Why is it that one person keeps on tormenting you?
Kwa nini ni mtu mmoja tu anakukejeli?
One person keeps on tormenting you.
Mbona ni mtu mmoja tu anakudhihaki?
Can I get deeper?
Oh yes.
Do you know that there are people that know how to tamper with our emotions?
Wajua kana kwamba kuna watu wanajua tu kuharibu hisia zetu.
They know what to say so that you get upset.
Wanajua watasema nini ili ukasirike.
Even if you want to be gentle, they know what to say for you to react.
Hata kama wataka kuwa mtulivu, wanajua watasema nini ili ukaweze kujibu.
The better people that know each other are wife and husband. Do you know the wife and husband? Wife knows that when I just say this, my husband, pew, the fuse will pew.
Inalingana na mfano wa mume na mke, wanajuana vizuri.
Because the wife knows the system.
Maana mke ajua mitindo ya kutumia.
She knows that this guy does not want to be called this. So immediately I call him this.
Anajua kwamba huyu mtu hafai kuitwa hivi, na akiitwa vile
I'll fulfill what I want to feel.
na atafurahia kwa sababu ya vile anataka kusikia.
There are people in this life that know how to tamper with your valves.
Kuna watu ambao wanajua jinsi ya kucheza na hisia zako.
You know what a valve is?
When you are pumping a tire, you pump a tire.
Wakati unaweka pumzi kwenye taya,
The point you pump the tire from is called the valve.
wakati unaweka kwa hiyo kitu inaitwa valve.
So if you want to release the pressure, you open the valve.
Unapotaka kutoa pumzi, wafungua ile valve.
Principalities know where your valve is.
Wakuu wa mapepo wanajua mahali pa kukufungua.
Before powers come, a principality lays the system.
Kabla nguvu zije, mapepo yanaweka mitindo.
And then the power comes to push pressure.
Alafu nayo nguvu inakuja kuongeza nguvu.
So the power is in charge to make sure that if it refuses, it forces it so that it works.
Nayo nguvu inakuja kuzingatia kwamba itakapokataa nguvu itasukuma zaidi.
So, Apostle, come. So, why is he insulting me? This is Apostle asking.
Mbona anamtusi apostle?
Before you react, you are useless, whatever, whatever.
Kabla hujajibu amepewa matusi.
Cool down.
Tulia kwanza kabla hujapeana jawabu.
Father, this person is reacting inside your spirit. Do it very fast. What is behind this person?
Utaanza tu ndani yako kunena na roho, ni nini kinachoendelea, mbona anafanya hivi?
And all of a sudden, your eyes will open.
Na Mungu atafungua macho yako na utaona mapepo.
You will see legion. Legion means that there are many insults, activities, and challenges that are coming if you respond in a wrong way.
Region yamaanisha ya kwamba ni mapepo mengi ambayo yatainuka iwapo utajibu kwa hasira.
That's why in the system of God, God says, just be quiet when somebody's rushing you, somebody's insulting you, keep quiet.
Ndio maana mitindo ya kiungu ya Mungu inasema ukitusiwa be still, tulia tu.
After they finish whatever they are doing,
Watakapomaliza wanachokifanya,
what have you done? You have cut off the system.
wewe kama umenyamaza utakatiza, utajitenganisha na hiyo system.
Then you just stretch your hand and say, I bless you.
Utainua tu mkono na umwambie na kubariki, na uenende zako.
And walk out. The blessing becomes a new system for the curse. The curse breaks.
Laana itavunjika nayo itafanyika kuwa baraka.
So even if somebody wanted to come and insult you again,
Hata kama mtu alikuwa amekusudia kuja kukutusi tena, atafunga mdomo.
she does not respond back.
Atafunga mdomo kwa sababu wewe huwa ujibu.
Mama, your neighbor is carrying witchcraft.
Mama, yaweza jirani yako amebeba uchawi.
You are too anointed to be bewitched.
Wewe umepakwa zaidi ya kupakwa uchawi.
So they must find a weakness in you so that the witchcraft works.
Lazima watafute udhaifu ndani yako ili uchawi huo ufanye kazi.
Hear me as we are standing in 1 minute. Witchcraft can never work on anyone. It has no power.
Uchawi haiwezi kafanya kazi juu ya yeyote isiye na nguvu juu yake.
Witchcraft is looking for a system.
Uchawi watafuta mtindo.
What are we going to use on this woman?
Wanaulizana watatumia nini juu ya huyu?
What are we going to use on this man?
Watatumia nini juu ya huyu mwanamume?
So, do you know why most prophets are womanizers?
Waelewa kwa nini manabii wengi wanawapenda wanawake?
Look at me. Do you know why they're womanizers?
Tazama. Waelewa kwa nini wanawapenda wanawake?
What do they use to see?
Wanatumia nini kuona?
So what does the enemy does?
Macho.
In the system of the enemy, the prophet is presented what they will focus most. So the enemy decides to bring a spirit called the Jezebel spirit.
Kwa hivyo adui anaangalia na analeta kitu ambacho watakiona na kinakuja katika roho ya Jezebeli.
I'll be preaching Patotoa, and the Bible says this is what the Lord is saying. And I'll be using all the techniques, and I'll be doing all that. And one simple lady will just enter with a miniskirt. And she will enter just directly, Papa.
Atakuwa akihubiri kwa nguvu na upako, lakini dada atakapoingia atatoka kwenye madhabahu afuatane na yeye.
System, not geography. And she'll make sure she'll just come and stand and even move. Even when the ushers will tell her that the line is here, she'll decide to move the chair next to, then she will throw her leg like that.
Naye huyo dada aliyetumwa na mapepo ataingia na kuchukua nafasi yake na kuketi kinyume na alivyopangwa na shemasi.
And the Bible says,
Naye anaendelea mtumishi kusema, andiko lasema,
man of God, where are the words?
Maneno yamepotea ya mtumishi.
Some of you even think the man of God is discerning things in the spirit.
Wengine tutafikiria ya kwamba mtumishi amezama,
No! Something has entered that has broken the system.
lakini kuna kitu kimeingia cha kipepo kimeharibu mitindo.
Men have lost power because of the system.
Wanaume ama watumishi wamepoteza nguvu kwa sababu ya mitindo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Someone shout amen.
Amen.
You stopped drinking years back.
Uliwacha kunywa pombe miaka imepita.
You are now 20 years no drinking.
Una miaka kwa mfano 20 bila kulewa.
Then the devil in the system gives you a wicked wife. There are wickedness in this world.
Naye adui katika mapepo yake na hali ya kipepo anakutumia mke aliye wa kipepo.
Am I saying it? Where you have tried to pray, the more you pray, the more the woman tells you, you go and pray and fast. Now you begin to say, Father, what is this?
Utajaribu kuomba na kukata ndimi, lakini mkeo naye anakuja na mambo.
The man, the more you pray, you have prayed for the man. That's when he's coming.
Na wakati umeendelea kuomba zaidi, naye anarudi kwenye pombe.
Even the baby now, before the baby begins to drink, the baby has already begun to imitate the father.
Na mpaka watoto kwenye nyumba wanaanza kufanya vile baba hufanya.
Now, the second thing, after the baby's brain grows, the baby is going to ask, why does my father walk like this? And they'll tell the baby it is called alcohol. The moment you mention it, it enters the system of the child, and the child begins to desire to drink. Tell your neighbor, system.
Na watoto, ambia jirani ni mitindo.
Our last prayer. Let's rise up on our feet.
Tuinuke kwa miguu yetu tufanye ombi la mwisho.